Natumai kwamba uko mzima kabisa, natumai kwamba uko sawa. Ni siku nyingine, wakati mwingine, Mungu wetu ametujalia. Mchungaji, uko mzima kabisa?
Naam, si jambo, Yesu ametuhifadhi.
Nashukuru sana kukuona. Thank you so much.
Asante sana. Amen.
Tunakutana tena katika meza yetu ya Biblia Waziwazi.
Wow, ya baraka sana.
Hapa ndipo pa baraka, tunazungumza mambo ya kibibilia.
Amen.
Mchungaji Boniface Makanda anatusaidia kuchambua waziwazi, bila kupitisha chochote na kupeleka juu juu ama chini chini, peupe kabisa vile ambavyo Biblia inatuambia. Kwa hivyo karibu sana katika makala mengine, na wakati ambapo tunaanza, asante sana kwa kuwa katika channel zetu, yangu ikiwa ni Mama Taifa Evah Mwalili, subscribe mchungaji.
Amen. Mm. Mm. Boniface Makanda.
Yes.
Amen.
Asante sana. Kwa hivyo share video, share video, weka ujumbe pale, leave a comment, alafu inakuwa vizuri kabisa.
Asante.
Karibu sana katika makala ya Biblia Waziwazi.
Mm-hmm. Amen.
Sasa mchungaji, hili jambo huwa tunalizungumza na wakati mwingine tunalizungumza tu kwa juu juu.
Naam. Naam.
Unapata mtu akiomba na kuambia kwamba mimi niko na imani, najua Mungu atatenda.
Mhm. Mhm.
Imani, imani, imani.
Ehe.
Hatujaelewa vizuri kabisa imani ni nini.
Mm.
Inahusu mambo gani? Kwa sababu tunaweza, unajua nilikuwa natafakari kuhusiana na Abrahamu.
Mm. Mhm.
Ya, mpaka Biblia ikaja ikamuita baba wa imani. Unaona, kwa hivyo imani ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya maisha yako yalipuke, baraka zako zilipuke.
Mm. Mm.
Lakini imani tukianzia pale ndio tuweze kuelewa vizuri ni nini kulingana na vile Biblia inavyotuelezea.
Naam. Mm. Wow, hili ni somo nzuri sana ambalo kwa hakika ni jambo ambalo limetamba kila mahali.
Kabisa. Yes.
Kanisani unasikia kile baada tunaambia watu amini, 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 kuwa na imani.
Amini, amini, ndio. Ya.
Na wengine walikuwa, niliona wengine waliposema kila mtu akuwe na imani, na wakaona watu wamefunga macho, ni kama wanavuta hisia, ni kama wanakunywa imani.
Wanakunywa imani.
So tukasema ni vyema pia tuweze kuelekeza watu kwa njia, ni kwa sababu by the way hata kwa Biblia hakuna mahali imesema tufunge macho tukiomba.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Hakuna Biblia inasema tufunge macho tukiomba, hakuna andiko. Sababu ya kufunga imani wakati watu wanaomba huwa ni like to give you a concentration so that hakuna distraction ya huku na kule.
Akonse, Na watu wanapita pita na kuangalia angalia.
Watu wanapita pita hapo, vitu vingine vinafanyika hapo. Sasa una concentrate, unafunga macho.
Ndio.
Lakini haimaanishi kwamba lazima ufunge macho ndio upokee chochote. Kwa hivyo imani haimaanishi kwamba lazima ufunge macho. Hata unaweza kuwa bado unatazama lakini mambo inafanyika.
Ndio.
As long as hauko katika environment ya destructive.
Ndio kabisa.
So tunaporudi katika jambo la imani, labda tutatumia Biblia tusaidie kueleza vizuri, tuweze kujua imani ni kitu gani. Kitabu cha Waibrania sura yake ni ya 11. Biblia Waibrania sura ya 11.
Waebrania sura ya 11.
Naam.
Tupatie nafasi iweze okay.
Waibrania sura ya 11.
Niko pale.
Na unapata kuanzia mstari wa kwanza.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo.
Basi imani ni kuwa na hakika, uhakika.
Hakika.
Hakika katika Kiingereza tunasema kwamba being assured.
Yes.
Yaani hakika ni kama kitu ambacho kiko, ni kama already a deal. Ni kuwa na hakika.
Yes. Ya mambo yatarajiwayo,
Ya mambo ambayo hayako saizi lakini unatarajia.
lakini unayatarajia. Yes.
Yes.
Haya, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Aha. Na imani inahusu mambo ambayo hayaonekani, na si kwamba hayaonekani.
Hayaonekani, ndio.
Hapo andiko imesema ni mambo yasiyoonekana, na ni kwa vile tu hayaonekani katika ulimwengu wa rohoni, ulimwengu wa asili, lakini katika ulimwengu wa roho, lakini lazima ionekane.
Ndio, Wasili,
Alafu
Tuendelee, verse 2. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Now, okay, for by it the elders obtained a good report.
By it elders obtain a good report. Kwa hivyo unapata kwamba Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo ambayo unatarajia.
Kabisa.
Yaani something assured.
Yeah.
Kuna mambo ambayo unatarajia yawe yafanyike ama upate. But sasa ni kama kwa mfano katika maisha ya Ukristo, first of all you become a Christian, unafanyika Mkristo kwa kuamini. Pasipo kuamini huwezi kuwa Mkristo.
Ndio. Kabisa.
Maana Warumi sura ya 10 mstari wa 9 hadi 10 inasema kwamba ukitaka kuokoka, jambo la kwanza lazima uamini. Jambo la pili ukiri. Kwa hivyo imani inaanza na kuamini na kukiri. Pasipo kuamini na kukiri, unapata kwamba sasa imani haiko mahali pale. Kwa hivyo imani katika lugha nyingine, imani ni kama currency.
Yes.
Currency kwa Kiswahili ni kama fedha ambazo zinatumika katika ufalme wa Mungu.
Fedha, yeah.
Kwa mfano, katika hali ya kawaida huwezi kununua chochote pasipo fedha.
Kabisa.
Sasa katika ufalme wa Mungu pia kuna vitu ambavyo unataka kupurchase.
Kupurchase inamaanisha nini? Kuna vitu nataka utranslate, ununue, utoe huku mpaka huku.
Kununua. Ununue. Yeah.
Lazima uhitaji imani ndio uweze kutoa.
Mm.
Katika lugha ya Kiingereza nina utafsiri wangu mimi mwenyewe ambao unasema faith is the ability to convert the written word of God into images, pictures of your life and to bring them into reality.
Mm. Ehe. Mhm. We, okay.
Labda tujaribu kwa Kiswahili.
Ehe.
Imani ni uwezo wa kubadilisha neno la Mungu lililoandikwa lifanyike picha na video za maisha yako na zifanye hizo vitu ambazo umeziona zionekane katika hali ya asili ama kawaida.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Wonderful.
Inamaanisha imani lazima itokane, iandamane na nini?
Mm.
Na neno lililoandikwa. Sio tu kuimagine, sio tu kuwaza tu, hapana.
Mm.
Lazima litokane na neno ambalo limeandikwa.
Limeandikwa. Mm. Mm. Okay.
Na unajua ni imani itokanayo na neno lililo hai ambayo inazaa matunda ama matokeo yaliyo hai.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo imani lazima ni uwezo wa kubadilisha neno la Mungu.
Mhm. Mm.
Kwa njia nyingine ni kuwa na uwezo wa kuweza kuona, kujiona katika maandiko.
Mm. Mm. Mhm.
Wewe kujiona katika maandiko, hiyo ni imani.
Mm.
Maana unaweza soma maandiko unapata Biblia inaongea kuhusu Adamu na Hawa akawekwa katika shamba la Edeni. Umesoma kwa kawaida tu. Lakini katika imani unajiona wewe ndio uliwekwa katika shamba la Edeni. Kwa hivyo inamaanisha imani ni kujiona wewe katika maandiko.
Mm. Mhm. Wacha nikuulize.
Naam.
Hapa tumeongea maandiko ya neno la Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Lakini kuna wengine, tukichukua mfano wa uchawi, kuna mtu ambaye atakuja kuambia kwamba ama wale ambao wanatembelea kwa wachawi, yeye anaamini kabisa mambo ya kichawi na akiamini yanafanyika.
Naam. Naam. Mm. Mm. Naam.
Hiyo pia ni imani.
Hiyo pia ni imani. Maana imani ni kama platform, is a force ambayo inachukua kile umeamini, kile ambacho unajua ni hicho. Ni kama kwa mfano, unapoweka focus yako kwa kitu fulani, hicho ndicho kinafanyika.
Mm, mm, mm,
Sasa wakati ambapo focus yako haiko kwa neno la Mungu, imani yako haiko kwa neno la Mungu, iko kwa kitu kingine, basi wewe already wewe ni mchawi.
mm, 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 mm,
Pamoja na yule ambaye unamwendea akusaidie, pia yeye ni mchawi.
mm, mhm,
Unaona? Kwa hivyo unapata kwamba imani lazima focus yako iwe kwa neno la Mungu. Ikiwa tu tofauti na kitu kingine, umeingiza katika uchawi.
mm, mm. Okay, okay, okay.
Naam.
Mhm. So sasa baada ya pale, baada ya imani ni nini?
Naam. Naam.
Sijui kama kunakuwa na ni aina za imani ama imani tunaipata namna gani?
Naam. Naam, ziko okay, na jambo la kwanza, imani huja namna gani?
Ndio.
Imani huja kwa kusikia na kwa kusikia na kwa kusikia sauti ya Mungu.
Napenda hiyo. Napenda hiyo. Napenda hiyo. Ati wanasema faith comes by hearing,
Ebu, by hearing and by hearing, not just one, by hearing continuously.
by. Lazima ukae continuously.
Yes, and by hearing.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hearing what?
The word of God.
The voice of God.
The voice of God. Yes.
Okay, Warumi 10:17. 10:17 inaongea kitu pale. Najua kuna mtu anasema kwa kusikia neno la Mungu, na mimi najua ni kwa nini nasisitiza kwa kusikia sauti ya Mungu.
Mm.
Ndio nataka Warumi 10:17 inasema namna gani?
Okay. Warumi 10
Naam, 17.
17 inasema hivi, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Naam. Kusikia, naam. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Yeah. Ndio.
Sasa unapata kwamba unapoangalia katika tafsiri mwingine,
Mm.
inasema kwamba imani huja kwa kusikia na kwa kusikia sauti ya Mungu.
Mm. Yeah.
Ni kwa nini najaribu kuavoid kutumia neno la Mungu? Ni kwa sababu wakati Abrahamu, tunamuita baba wa imani, by the time Abraham anakuwa na imani, Biblia ilikuwa haijaandikwa, neno la Mungu lilikuwa halijaandikwa.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo yeye alisikia na akaamini.
Mm.
Alisikia nini na akaamini nini?
Sauti.
Alisikia sauti ya Mungu na akaamini sauti ya Mungu.
Aha.
Inamaanisha hivi, hata katika neno la Mungu, kile unachosikiza sio maneno iliyoandikwa.
Mm. Mm.
Maandiko yanasema kwamba torati huua, bali roho hupeana uzima. Spirit killeth, but the letter gives life. Therefore, even in the scripture, whatever you are reading, you are looking for the voice of the word you are reading.
Mm.
Na ndiposa wakati mwingine utakuwa tunaongea kuhusu sauti, kusikia sauti, sauti.
Mm. Mm.
Tutakuwa tunaongea kitu kinaitwa sauti. So hata katika andiko ni ile the voice behind that word.
Mm.
Because the reason kutumia the voice, because Abraham was a man of faith.
Mhm.
Alikuwa mtu wa imani.
Mm.
Na kumbuka Biblia ilikuwa haijaandikwa.
Mm.
Aliamini namna gani? Na maandiko haijabadilika.
Jinsi ya kupata imani ni vile vile.
Mm.
Abrahamu alipokea imani kwa kusikia nani? Sauti ya Mungu.
Yes.
Vile vile sisi pia tunapokea imani kwa kusikia sauti ya Mungu.
Mm.
Kwa hivyo imani huja, chanzo chake ni kusikia, na kwa kusikia neno la Mungu, na ndani ya neno la Mungu ni sauti ya Mungu.
Mm-hmm. Ni sauti ya Mungu.
Kwa hivyo iwapo unaweza sikiza neno la Mungu na usisikie sauti ya Mungu ndani ya hilo neno la Mungu, basi umekuwa ukisikia taarifa na sio neno la Mungu.
Mm. Mtu anaweza sikia taarifa.
Mtu anaweza sikia taarifa katika Biblia, ambayo taarifa inamaanisha kwamba it just informs you, yani linakuelimisha tu, lakini halikubadilishi.
Ehe. Mm. Ndio. Yeah.
Unajua kuna things that are informative and transformative.
Mm. Mm. Mm.
So any information that's not from God inakuwa tu just informative. But ile ambayo imetoka na Roho Mtakatifu inakuwa transformative.
Informative, yeah. Mm. Transformative, yeah.
Exactly. Sasa unapata kwamba pasipo kusikia sauti ya Mungu katika neno, basi wewe umepatiwa tu taarifa kuhusu neno hilo.
Okay. Mm. Mm. Mm-hmm. Yes.
Lakini wakati sauti ya Mungu inapotokea ndani ya hilo neno, basi inamaanisha neno imekuwa nini?
Mm.
Neno limekuwa la imani, sasa limekubadilisha.
Mm.
Na sasa kuna imani aina mbili.
Ehe.
Imani ama labda imani aina tatu. Imani ya kwanza ni imani ndogo.
Okay.
Imani ya pili, imani dhaifu.
Imani ndogo, imani dhaifu.
Imani ndogo, imani dhaifu na imani kubwa ama yenye nguvu.
Aha. Okay, okay.
Now, sasa imani ndogo inamaanisha ya kwamba sauti ya Mungu ni kidogo ndani ya maisha yako.
Ehe.
Maana tumesikia kwamba imani huja kwa kusikia, na kwa kusikia neno la Mungu, sauti ya Mungu.
Mm. Mm. Ehe. Mm.
Basi inamaanisha unapokuwa huna neno la, ama neno la Mungu ambalo uko nalo ni kidogo. Kuna wale watu ambao tangu waokoke wao hungojea tu mpaka wakati watasikia neno la Mungu kanisani.
Mm.
Hawa find out neno la Mungu, hawakuli neno la Mungu.
Mm.
Unapokosa kula neno la Mungu, unapata kwamba imani yako inakuwa ndogo.
Ndogo, okay.
Unapata?
Mm-hmm.
Namba 2, kuna imani dhaifu. Imani dhaifu ni ile ambapo sasa ni kama kwa mtoto, kama mtoto akizaliwa, mwili unaendelea kugrow.
Mm.
Huyu mtoto asipofundishwa kutembea, atakosa kutembea, lakini kugrow inaendelea kugrow.
Mm.
Kwa hivyo anaendelea kuwa na miguu mirefu, mwili mkubwa, lakini hatembei.
Mm. Mm.
Inamaanisha ni mdhaifu.
Mdhaifu.
Maana asipofanyia miguu mazoezi haiwezi kawa na nguvu.
Mm.
Kwa hivyo vile vile imani dhaifu inamaanisha kwamba una neno la Mungu ndani mwako, lakini hilo neno la Mungu ni dhaifu maana halijafanyiwa kazi.
Mm-hmm. Mm. Okay, okay. Liko tu.
Liko tu lakini ni dhaifu. Liko mingi, limejaa tele, lakini halifanyi kazi. Sasa imani ya nguvu inamaanisha kwamba ni kufanya kazi neno la Mungu.
Ehe.
Sasa kile ambacho umeambiwa, ukiambiwa kwamba neno likaambiwa kwamba kwa imani ukiamini utapokea hili, ama ukiamini ukiombea mgonjwa atapona.
Mm. Mm.
Sasa wewe umesikia, lakini sasa uoga umekuingia, haufanyii imani neno, hilo neno ambalo unalijua chochote, basi imani hiyo inakuwa dhaifu.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Lakini unapolifanyia, ni kwa mfano unaambiwa kwamba unapoamini Mungu mapepo itatoka. Wewe unajua vizuri sana ninapoamini Mungu na niombe mapepo itatoka.
Mm.
Lakini sasa umekataa kufanya. Kwa hivyo inamaanisha nini? Inamaanisha inakuwa dhaifu.
Mm.
Kuna story moja kuhusu mhubiri mmoja ambaye wengi watamfahamu nikimtaja jina, na singependa kutaja jina lake maana hajanipa idhini ya kutumia, ijapokuwa alikufa.
Mm. Mm.
Huyu mhubiri alisikia pastor wake akihubiri akisema, ukiamini utawekewa wagonjwa mikono watapona, na utaombea wafu watafufuka.
Mm. Mm.
Huyu kijana akasikia. Aliposikia akaenda akauliza pastor wake, pastor, ulisema kwa imani unaweza wekea mtu mgonjwa mikono na apone?
Mm-hmm. Mm.
Pastor akasema ndio. Unaamini? Is it true? Pastor akasema neno limesema ni ukweli.
Yes.
Akauliza pastor wake, na pastor, umewekewa mikono watu wakapona? Akasema bado, lakini neno limesema ni ukweli. Huyu kijana hakungojea kujibishana na pastor, alitoka akaenda kutafuta mtu ambaye amekufa.
Mm. Mm-hmm.
Akazunguka na baiskeli akitafuta mtu ambaye amekufa. Jioni ilipokuwa inakaribia, alikuwa hajapata mtu. Ilipokuwa inakaribia jioni, jioni ikakaribia, akasikia kuna mtoto mmoja hapa amekufa na wanataka kuzika jioni.
Mm.
Maana walikuwa Waislamu, kwa hivyo walikuwa wanataka wazike jioni hiyo mtoto msichana.
Mm.
Akaenda pale akawaambia, nataka tu mama huyu mtoto na huyu mtoto peke yake kwa nyumba, watu wengine wote mkae nje.
Mm.
Na nakumbuka pasta wake mwenyewe hajaifufua mtu, lakini kijana alisikia kwamba ukiekelea mkono wafu watafufuka.
Mm-hmm. Watafufuka. Aha.
Kwa hivyo akauliza mama, mtoto anaitwa namna gani? Akamwambia jina, akamwambia katika jina la Yesu Kristo na kuamuru wewe uamke leo. Na alipoamuru hivyo, huyu mtoto akaamuka, akaamuka akawa hai.
Hey.
Na mpaka wa leo yuko pale kanisani.
Hey.
Na huyu mhubiri ndiye akaanza kujulikana na ndio mwanzilishi wa imani ya kiroho katika nchi ya Nigeria.
Hey.
Anaitwa Idahosa. Hivyo ndivyo alivyoanza. Pasta wake hajawahi fufua mtu, Lakini yeye alianza kwa kufufua mtu. Kwa nini? Pasta wake ameweka neno la Mungu hapa, analijua.
Ndio.
Lakini huyu ameamua hataki kuliweka neno la Mungu hapa, ameenda kulifanyia kazi.
Ameenda ka exercise.
Ni kama kwa mfano gari ikiwa imesimama, unapoenda kusoma pale kwa gauge, inakuambia hii gari inaweza enda speed ya 180.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini gari ikiwa imesimama huwezi jua, lakini inapoanza kukimbia ndio utajua kwamba inaweza kwenda ama haiwezi ikaenda.
Mm. Mm.
Kwa hivyo imani ambayo haijafanyiwa mazoezi sio imani.
Mm. Okay. Okay. Okay.
Hiyo bado ni mawazo yako.
Mm. Mm.
Imani mpaka lazima ifanyiwe mazoezi.
Mm.
Kwa hivyo imani ambayo ni ya nguvu, ambayo iko strong, imefanyiwa mazoezi.
Mm. Mm.
Imani dhaifu inamaanisha una neno la Mungu ndani mwako, bali neno la Mungu umeacha limelala, haufanyii chochote.
Mhm. Mm.
Imani ndogo inamaanisha kwamba ndani mwako hauna neno la Mungu.
Ndogo. Mm.
Unangojea tu kusikiza vile vitu ambavyo labda watu wanakuhubiria ama watu wanasikiza, ama wanasikiza kanisani. Kwa hivyo sababu kubwa ya kwenda kusikiza neno la Mungu ni kupata imani.
Mm.
Na kitu muhimu ambacho kila mwana wa Mungu ajue leo, Mungu ametupa jukumu ya kwamba na sisi pia tuendelee kukula neno la Mungu, na baada ya kukula neno la Mungu tuanze kuishi neno la Mungu.
Okay, okay. Kwa sababu naona dakika zetu zinaisha, lakini tukirudi katika kipindi hicho kingine nitataka tuweze kujua, kwa sababu wewe kama mchungaji najua umeingia na watu kanisani na nini na nini, hizo imani ambazo umetupatia ndio tuweze kujirekebisha.
Naam. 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 Mm. Naam. Mm.
Wengi wetu tuko upande gani? Ni kwamba wengi wetu tuko na imani ndogo, imani dhaifu.
Aha. Ama ni kwa nini imani zinakataa kufanya kazi?
Exactly.
Labda tuangalie kwa nini zinakataa kufanya kazi, tuweze kujua watu wako pande ni nini kinazuia watu, because na imani, Biblia inasema kwamba ukiwa na imani kama mbegu ndogo utaamuru mlima ung'oleke.
Yeah, tuweze kuangalia, ndio kabisa ni nini kinazuia. Mm, mm. Ndogo ya. Mm.
Basi ni kwa nini milima haing'oleki?
Ndio.
Matatizo bado yako mengi.
Ndio.
Hapo tutaweza kuangalia sasa.
Sawa sawa. Haya basi, wewe endelea kusubscribe Mama Taifa Evah Mwalili kabisa, na tuonane katika kipindi kijacho.
Boniface Makanda.
Barikiwa kabisa. Hii ni Biblia Waziwazi.
Amen.